Ndugu zangu washiriki, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kipekee namshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa juhudi kubwa anazozifanya kutuletea Watanzania maendeleo ya kiuchumi, ya kisiasa na kijamii, pamoja na kuboresha na kuishi mfumo wa demokrasia wa vyama vingi vya siasa hapa nchini. Aidha, kwa namna ya kipekee nichukue nafasi hii kumpongeza tena Dr. Samia kwa hotuba yake nzuri aliyoitoa wakati wa ufunguzi wa mkutano huu. Kwa hakika hotuba yake imetoa dira na misingi imara ya majadiliano ya kisiasa kwa maslahi mapana ya taifa letu. Ndugu zangu washiriki na wageni waalikwa, mkutano huu wa Baraza Maalum la Vyama vya Siasa unashabihiana sana na mkutano wa wadau uliofanyika jijini Dodoma tarehe 15 Disemba mwaka 2021 kutokana na aina ya washiriki wake. Aidha, kikosi kazi cha Mheshimiwa Rais ambacho kilishughulikia masuala ya demokrasia kilifanya kazi kubwa na nzuri kwa kutoa maoni ya namna ya kuimarisha demokrasia ya vyama vingi sambamba na kudumisha amani nchini mwetu. Nichukue nafasi hii kwa dhati kabisa kukipongeza sana kikosi kazi kwa kazi kubwa ambayo wameifanya na tija yake tunaendelea kuiona kwa maslahi ya Watanzania wote. Kwa hakika nchi hii ni yetu sote, hivyo tuna wajibu wa kuijenga na kuimarisha amani na mshikamano kwa muda wote. Ndugu zangu washiriki, kabla ya kuja hapa nilipewa taarifa na waandaaji wa mkutano huu kuhusu mwenendo wa mkutano na nikaelezwa kuwa kulikuwa na maada mbalimbali zilizowasilishwa na mkazijadili ipasavyo. Bahati njema sana na mimi nilikuwa karibu sana kufuatilia yale yote ambayo yalikuwa yanaendelea na kuona kwamba walio wengi wameelekeza michango yao kwa ajili ya ujenzi wa taifa letu. Na hii ni ishara njema kuhakikisha kwamba Watanzania wenyewe tunaendelea kusimamia misingi ya umoja na mshikamano, lakini misingi yote ambayo inaendeleza suala zima la amani, mshikamano, umoja na ushirikiano ndani ya taifa letu. Na haya tunayafanya tukiamini kwamba umoja wetu, mshikamano wetu na amani yetu ndiyo italeta tija ya hayo ambayo tunayakusudia katika nyanja zote za kisiasa, za kiuchumi, za kijamii na nyinginezo. Nichukue nafasi hii kwa dhati kabisa niwapongeze sana wawasilishaji wa mada hizo, kwani nimeelezwa kuwa washiriki wamejadili kwa kina na kutoa maoni yao kwa uwazi na uweledi mkubwa. Mada hizo zimekuwa ni chachu kubwa kwa mkutano huu na Watanzania wote. Na naamini kwa sababu makundi yote yameshirikishwa na makundi yote yalikuweko hapa, na mimi nimekuwa shahidi pia, makundi yametangazwa, yamesimamishwa mbele yangu, nimeona wamesimama na wamedhihirisha uwepo wao. Salamu hizi zitaendelea kuwafikia Watanzania wote kupitia makundi haya na kuhakikisha tunaendelea kudumisha demokrasia nchini mwetu, lakini tunaendelea kulinda msingi na tunu ya Watanzania wote ya amani ndani ya nchi yetu. Kila mmoja atimize wajibu wake ili Tanzania iendelee vizuri na tuweze kuvuna yale mazao mazuri ambayo tunayategemea yakisimamiwa na msingi wa amani na utulivu ndani ya nchi yetu. Katika kudhihirisha azma ya dhati ya kuimarisha demokrasia nchini, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alizielekeza taasisi za serikali zilizotajwa katika mapendekezo ya kikosi kazi kufanya mazingatio ya utekelezaji wa maoni yaliyopendekezwa. Aidha, kupitia mapendekezo hayo ya kikosi kazi, Hatua zimechukuliwa ambapo mpaka sasa mikutano ya hadhara na mikutano ya ndani ya vyama vya siasa inaendelea kufanyika. Serikali inaendelea kuyafanyia kazi mapendekezo yote na yale yote yanayohusiana na masuala ya sheria tunaendelea kuyafanyia mazingatio ili kuhakikisha utekelezaji wake unafanyika kwa ufanisi zaidi. Ndugu zangu washiriki na wageni waalikwa, mabibi na mabwana, hali ya siasa katika nchi yetu ni shwari na wananchi wanaendelea na shughuli zao za kujipatia riziki katika hali ya amani kabisa. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar zitaendelea kusimamia amani na kuwaletea maendeleo wa Tanzania bila ya kujali itikadi za kisiasa. Hivyo jukumu la kulinda amani ya nchi yetu ni jukumu letu sote. Sisi kama viongozi tuelekeze wajibu wetu na tujiepushe. Sisi kama viongozi tutekeleze wajibu wetu na tujiepushe kufanya matendo yanayoweza kusababisha kupotea kwa amani. Ndugu viongozi wa vyama vya siasa, tuna jukumu la kulinda amani ya nchi hii. Nawasihi sana viongozi wenzangu, mjitahidi kwa nafasi zenu kuwanasihi wanachama na wapenzi wa vyama vyenu kwamba amani hii tulionayo ni tunu adhimu, hatuna budi kuilinda kwa namna yoyote ile. Aidha, nawakumbusha muhimize kuzingatia sheria, kanuni na taratibu za nchi, hasa wakati wa kuendesha mikutano ya hadhara. Lugha ambazo zimekuwa zikitumiwa na baadhi yetu sio nzuri na zinaweza kusababisha mpasuko wa umoja katika taifa letu. Tusipokuwa makini na jambo hili, linaweza kusababisha uvunjifu wa amani. Hivyo nawasihi sana tulinde amani ya nchi yetu kwa maslahi mapana ya taifa letu. Mwisho, tutumie matokeo ya mkutano huu kubadili tabia zetu pale ambapo tutaona tabia hizo zinaweza kuvuruga umoja na mshikamano tulioujenga kwa takriban miaka 60 sasa. Tuweke uzalendo mbele wa taifa letu kuliko kitu chengine chochote. Tanzania yoyote, pahala popote alipo, anao wajibu wa kuisaidia Tanzania katika kuhakikisha tunaendeleza suala zima la amani na mshikamano ndani ya taifa letu bila ya madhara yoyote. Vijana wetu na vizazi vinavyokuja vinategemea sana maandalizi mazuri ambayo tutayafanya sisi kuhakikisha nchi hii inaendelea kuwa na amani katika kipindi chote cha maisha yetu hapa duniani. Ndugu zangu washiriki, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, tumepokea maazimio 15 ambayo yamewasilishwa muda mchache uliopita. Nichukue nafasi hii kushukuru sana kamati hiyo ambayo ikiongozwa na mwenyekiti wetu Profesa Kilian. Maazimio hayo nikiri tumeyapokea na serikali zote mbili tutaenda kuyafanyia kazi kwa kadiri hali itakavyowezekana. Na niwaombe tuendelee kutoa ushirikiano kwa kadiri itakavyoelekezwa. Na sisi serikali kupitia viongozi wetu wakuu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, tutaendelea kupokea maelekezo yote ambayo yataendelea kujenga taifa letu kwa maslahi mapana ya taifa hili. Ndugu zangu washiriki, kabla sijamalizia hotuba yangu, naomba kwa dhati kabisa nitoe pongezi nyingi sana kwa Baraza la Vyama vya Siasa kwa kazi kubwa sana ambayo wameendelea kuifanya. Kwa hakika jambo hili ni kubwa na linapaswa kupigiwa mfano. Juhudi hizi zinapaswa kulenga maendeleo ya Watanzania chini ya msingi mkubwa sana wa amani na utulivu ndani ya nchi yetu. Na kila wakati tusisahau maazimio haya, tusisahau kazi hii ambayo tumeiweka ya kuhakikisha tunasimamia amani kwa wakati wote. Ndugu zangu washiriki, niendelee kumpongeza sana Na kuipongeza ofisi ya msajili wa vyama vya siasa ikiongozwa na Jaji Francis Mutungi. Kwa hakika wametuunganisha vyema na wamesimamia vyema majukumu yao kuhakikisha wanaleta yale ambayo tunastahiki kuyafanya Watanzania kwa kuangalia mustakabali wa Tanzania ijayo, iendelee kuwa na amani, iendelee kuwa na mshikamano, iendelee kuwa na umoja. Niliomba niseme jambo moja, mkutano huu tunaufunga leo. Tukiondoka hapa, haya ambayo tumeyazungumza tusije tukayasahau. Kila wakati yazunguke kwenye akili zetu, yazunguke kwenye vichwa vyetu, na yazunguke kama ni msingi wa kuendelea kuyaona maono haya pamoja na maono ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili kuhakikisha hatusahau haya ambayo tumekubaliana hapa. Maana sisi ni viongozi wa vyama vya siasa, tusije tukaondoka hapa halafu baada ya wiki moja tukawa yote haya tumeyasahau, ikawa kazi yote tulioifanya kwa siku tatu ni kazi ya bure. Ni imani yangu sote tutaweka mbele maslahi ya Tanzania na tutaacha maslahi binafsi na tutaacha yale yote ambayo hayatalijenga taifa hili, na tutasimamia msingi wetu wa umoja, mshikamano na utulivu, ambao msingi mkubwa ni usimamizi wa amani yetu tulionayo ndani ya Tanzania. Ndugu zangu viongozi, ndugu zangu waalikwa, mabibi na mabwana na washiriki wote, baada ya kusema hayo machache, kwa niaba ya Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, sasa naomba nitamke rasmi kwamba mkutano wa Baraza Maalum la Vyama vya Siasa uliokuwa ukitathmini utekelezaji wa mapendekezo ya kikosi kazi na kujadili hali ya kisiasa nchini nimeufunga rasmi. Mungu ibariki Afrika.
Naomba tusimame.
Mungu ibariki Afrika. Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante, makofi mengi. Makofi mengi. Brass band. Haya, tumuage sasa makamu wa pili wa rais ambaye ana shughuli nyingi, anakwenda kwenye baraza la wawakilishi. Tunamuaga moja kwa moja. Naam, yuko tayari sasa kuondoka kwenda kuendelea na majukumu mengine. Naomba tumpongeze kwa makofi mengi. Naomba tuketi. Naomba tukae sasa. Ya, naomba tuketi waheshimiwa viongozi. Kuna tangazo fupi sana kama baada ya sekunde 30. Nadhani linawahusu wajumbe wa baraza na kamati ya uongozi. Tumsubiri msajili wa vyama vya siasa anakuja. DJ, tuendelee na muziki laini sana wakati tunamsubiri msajili wa vyama.